Salimie rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba haya mambo 10 ndio yanaweza kukusaidia wewe uliyeharibiwa maisha, uliyekataliwa, lakini unahitaji kuendelea na mahusiano, hutaki kuteseka, hutaki kuhangaika, na unataka upate mtu ambaye atakuwa ni chaguo sahihi la maisha yako. Mamilioni ya watu leo tupo kwenye mahusiano, badala ya kupata furaha tunapata maumivu, badala ya kucheka tunalia, badala ya kufurahi tunaangamia. Hujaumbika duniani kuwa mtu wa hivyo. Mungu alipokuumba aliweka thamani ndani yako, na kupitia thamani hiyo, ina maana amekuchagua ili uweze kutembea katika misingi ya matokeo mazuri Mungu anayoyahitaji. Lakini jiulize swali, ni mara ngapi unateseka, unaangamia, unaumizwa, unapitia changamoto? Ni mara nyingi. Kwa hiyo nakushauri nini leo? Zingatia haya mambo. Cha kwanza, jitahidi kujitenga na uovu na uombe rehema kwa Mungu. Wengi leo tunapitia majaribu makubwa kwenye mahusiano kwa sababu hatuzingatii kanuni za Mungu. Wengi tunazini, wengi tunawaza mabaya, wengi tunachukia, wengi tumeshikilia watu, wengi hatusamehi, wengi tunajimwaga kama dagaa ambazo zimetoa kuvuliwa. Tunachohitaji ni nini? Ni kuheshimu maisha yetu, thamani yetu, lakini pia kumpa Mungu thamani kwenye maisha yetu. Tunapofanya hivyo, ina maana hatuwezi tukaruhusu watu kutuchezea na wakati hawajatupa kile tunachokihitaji. Mwanaume ukiona unazini kabla ya kuoa, mwanamke ukiona unaachilia viungo vyako kuchezewa kabla ya kuolewa, jua unacheza kamari, unabeti maisha yako na unajidhalilisha, na mwisho wa mwisho unamkufuru aliye juu sana, Mungu wa miungu. Mwisho wa mwisho utateseka, utabebeshwa mimba, utaumizwa, utadharaulika, mwisho wa mwisho utaachwa. Hata kama kuna mtu alikuwa anakupa fedha, anakuhonga, anaongea na wewe maneno matamu, lakini akishakubebesha mimba au akishapata anachokihitaji, utashangaa ataanza kubadilika na kukuona kama kituko, kukuona kama kitu kisichofaa, kukuona kama madaso, kukuona kama chakula kilichotupwa jalalani. Sasa hayo maisha umeyatengeneza mwenyewe kwa sababu umekubali kutoa mwili wako, kutoa thamani yako, kuigawa na kuiuza kwa mtu ambaye hajaeleweka, au kwa kukiuka sheria na kanuni za Mungu kwa sababu ya tamaa zako mwenyewe. Kitu cha pili, anza kujua thamani yako tena. Jua wewe ni wa thamani, kwa usikubali kuchezewa kama mpira. Cha tatu, acha kumlilia na kumtegemea mwanadamu. Mwanadamu kuna wakati atakufa, ataenda jehanamu na ataoza. Atakuwa kama makapi, atakuwa kama takataka, atabaki mifupa ambayo haina nyama. Sasa yule unayemtegemea kama atakufa, kwa nini usimtegemee yule asiyekufa milele yote, Mungu wa mbinguni, ili akusaidie katika kukupa vitu sahihi? Sasa wengi tumetoa maisha kwa Mungu, tumewapa tumaini wanadamu. Ndio maana baada ya kujimwaga kama njegere, leo tunateseka na tunaumia. Nne, moyo wako 100% mpe Mungu, sio mwanadamu. Wengi mioyo yetu tumewapa wapenzi wetu, unamwambia usilali, sisinzii kwa sababu yako. Uko tayari kutokula, uko tayari kuchanganyikiwa, uko tayari kunywa sumu kwa sababu ya mwanadamu. Huo ni ujinga na ni upumbavu. Kwa hiyo lazima ukubali kurudi kwenye misingi ya kimungu na kumwamini Mungu aliye juu. Lakini kitu cha tano, samehe, achilia na sahau. Msamehe yule aliyekukosea, mwachilie na umsahau. Sita, usimfuatilie tena aliyekuacha. Kumbuka hana mpango na ndoa au hana mpango na wewe, unafuatilia wa nini? Kaka anayetaka akuchezee tu kwa sababu ya tamaa ya fedha au kuhongwa au ya zinaa, Au uonekane kwamba una mpenzi, leo unaumia. Mtu yeyote asiyetaka kukupa ndoa ni kama takataka au ni kama uchafu uliorushwa jalalani. Kwa hiyo ni kama nguruwe aliyeoshwa, alimini aliyeoshwa alafu anarudi kwenye matope. Ukiona umekataliwa na mpenzi ambaye hataki kukuoa alafu unamng'ang'ania na unataka umrudishe, jua wewe unataka kujifananisha kama nguruwe aliyeoshwa alafu anarudi kwenye matope, au mbwa aliyetapika matapishi alafu anataka kuyala tena. Lakini kitu cha sita, usimfuatilie tena aliyekuacha kama ana mpango wa ndoa. Nimemaliza kusema hicho. Saba, jua dunia tunapita na kile kiumbe kitakufa. Kwa hiyo kile unachokililia leo kuna siku kitakufa. Muda mwingine hujui kitakufa lini. Kwa hiyo acha kumhangaikia mwanadamu ambaye hatoishi milele, maana yeye ni kama majani ya kondeni tu, leo yupo, kesho anaweza kunyauka na kupotea kwenye ramani ya dunia. Nane, kuhusu furaha yako ya ndani, hakikisha unaitengeneza. Tisa, timiza maono yako na ndoto yako na malengo yako kuliko kuanza kuhangaikia mapenzi. Kuna watu leo wameacha shule kwa sababu ya mapenzi. Tumegeuka.